Ah, safi. Shikamoo brother.
Marahaba, kwema?
Kwema, sijui wewe.
Ah, kwema. Naona kumekucha, unafanya fanya shughuli za usafi usafi hapa.
Kumekucha bana, asubuhi.
Ah, ni kweli kwa sababu binadamu mwenye akili timamu lazima asafishe pale anapopatumia, hiyo ndo adabu nzuri.
Ah, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo vitu vingine sio mpaka uwe unatumwa tumwa bwana, unajiongeza mwenyewe tu, au sio?
Sawa brother.
Sasa bwana mkubwa, handsome boy, mie kama unavyoniona hapa nishapiga kanzo yangu ya mtoko. Kuna sehemu na kwenda, kama unavyojua kwenye kijiji hiki mie ndo nimepewa cheo cha kufuatilia maswala ya maji. Mie ndo mwenyekiti wa maji. Kwa hiyo nakwenda kule wilayani, wameshanigaia nauli zao, nsije nikawaletea huko jani bure ila yao nkala. Gengeni sitaweza kwenda kufungua. Kwa hiyo ukimaliza kufagia hapa, mdogo wangu, naenda pale gengeni kafungue genge. Nikitoka katika shughuli zangu nitakupitia pale gengeni, utaendelea na mambo yako, basi utanipa mahesabu kilichobakia, maisha mengine yataendelea.
Mi brother, sijui nirudie kuongea mara ngapi. Nishakwambia mara nyingi kwamba mimi sitaki kukaa gengeni. Lakini kwa nini unang'aniza kila siku unang'aniza tu? Mi sipendi kukaa gengeni bana, sitaki.
Ah, uwezi ukakaa gengeni kwa sababu gani bwana? Uwezi ukakaa gengeni
Yaani kiufupi tu, mi siwezi kukaa gengeni maana nikikaa gengeni mimi naona aibu, siwezi kuuza genge.
kwa ajili ya huo wanamuziki wako? Unanijibu kabisa kakayo kwamba mie siwezi kukaa gengeni kwa sababu nikikaa gengeni naona aibu mie mwanamuziki. Yaani hiyo huo mfano uliotoa ni sawa sawa mtu anajitangazia kwamba yule mwanamke wangu wakati hajawahi hata kumtongoza. Huo muziki wenyewe unakujua? Nani anakujua wewe? Mwanamuziki utakuwa wewe. Tukisema tuanze kuponda tutaonekana tunakukatisha tamaa. Haya, tumekuachia uimbe, bado hutaki kujishughulisha na shughuli za kijamii. Wenzako kina Diamond Platnumz waliuza maji pale Argentina, walikuwa wanauza mitumba, au sio bwana? Kipindi hicho hawajatoka. Au kina Harmonize, wanamuziki waliofanikiwa ndio wanaotusumbua Tanzania, mara waanguke na kamba, mara wafanyaje. Waliuza mpaka ule urembo ule wa kutembea na kijikoni kumenye kile pupu pupu pupu. Wote wale wamefanya shughuli ndogo ndogo. Wewe unakuja kuniambia kwamba oh, mie siwezi kukaa gengeni, nikikaa gengeni pale mademu wataniona mie mwanamuziki. Mpumbavu kabisa hii. Bwana hii, wewe unauponza bwana. Hayo mambo hayo ndio yanawaponza wanamuziki wengi, wanaharibiwa kwa ajili ya mambo hayo hayo. Wako watoto kibao kwa Dar es Salaam, tukiendaga kutembea unapewa taarifa zao. Bwana mtoto huyu sio riziki bwana. Hii unashangaa umaarufu wote aliokuwa naye unaambiwa sio riziki. Mambo hayo hayo ya kuchagua chagua kazi, mtu anajifanya mwanamuziki, hataki kujishughulisha na kijishughuli chochote. Wao kazi yao wanataka kucheza PlayStation, wao wakikaa wanaitana tu. Eh, njoo tucheze PlayStation. Eh, mimi nakufunga mimi. Eh. Wanafanya vitu vya ujinga ujinga, wanaeleweshana, wanafanyiana mambo mabaya. Tunajua kwa ajili ya mambo hayo kujifanyia mabrazameni, wanajibrandi, hawataki kupanda daladala, hawataki kupanda bodaboda, wanataka wakae kwenye magari mazuri, full AC. Anatokea mtu mmoja na kitambi chake, anamgaia mtu gari, anamfanyia shopping, baadaye anakuja kumfanyia vitu vya ovyo. Wewe ndio unataka kuingia katika mkumbo huo? Mwanamuziki gani hutaki kufanya kazi? Huo muziki ushie kupata hata shilingi 100? Kuimbaimba tu mtaani, vi studio vya upumbavu upumbavu, kwenye vireblal. Unanijibu kakako na kutuma, unanikatalia, unasema wewe mwanamuziki.
Brother, mimi naona kama unaongea sana, alafu mimi nishamaliza. Siwezi nikauza genge.
Wewe unaweza kunijibu mimi siwezi kakayo, nimekulea. Unanijibu hivyo upumbavu. Unanijua vizuri, unanisahau. Unanijibu ujinga wako. Eh? Wewe unaweza kunijibu mimi upumbavu? Eh? Unaweza kujibu mimi? Unaweza kunijibu upumbavu? Kama mambo yako ya kijinga jinga, nitakuumiza kweli.
Jomba, nimekutafuta sana, nataka kuongea na wewe ujue. Hizo itikadi zako, sijui itikeli zote mimi ninazo hapa. Sasa hivi umebadilika sana. Yaani wewe ndo umekuwa muuni, yaani umekuwa mafia. Ile nyumba aliyokuachia marehemu dada, huyo mama yako alikuwa mtu fulani hivi wa kiungu, yaani mtu fulani anajua maadili yote, lakini wewe umebadilisha ile nyumba imekuwa kama dangulo. Unaishi na wauni pale, taarifa ziko tafalani. Sasa wewe nani mani unaleta uni design hiyo? Eh? Kila mtu anakulalamikia wewe. Unajua mimi nishafanya uni zaidi yako. Ushasafiri, afu sio uni kama wewe unafanya hapa, sio umetoka kijiji hiki umeenda kijiji kile, hapana. Mimi nimetoka hapa. Tilipu yangu ya kwanza nashuka Durban. Nimekaa Durban, nimetoka Durban pale mimi nimepanda ndege bure.
Nimezamia kwenye ndege, nimetokea zangu ma Copenhagen, nimetokea zangu ma Johannesburg, nimerudi tena pale na kana dili zangu za unga, au sio bwana? Nimekaa sana manini ma Uholanzi, nimekaa Brazili, nimekaa zangu Italy. Yaani katika ile miji yote ile ambayo unajua hii kwamba kweli kuna maninja, mimi ndo nimetulia. Nimepiga mpaka Colombia, nimekaa masehemu yale makubwa makubwa ambayo hujawahi kufika. Brazil yote ile nani asiyenijua mimi? Kote utukutu, lakini mwisho wa siku nikakaa back, nikaona mimi pia ni binadamu. Natakiwa niishi na watu vizuri. Sasa wewe nani mani kijijini tu hapa kila mtu akuzungumzia wewe. Ile nyumba natakiwa itulie. Huyo marehemu sister huko juu sio kama ile namna gani, sio? Anachukulia poa na mahindi. Wewe mambo yako hawezi kunyoka. Unajua sasa hivi upo katika harakati za kutafuta wewe kijana. Lazima uishi na watu vizuri ili neema zako na maisha yako yaweze kufunguka vizuri. Jaribu kutulia, back to the hood man. Mimi nikiongea kitu unajua unatakiwa unisikilize, unanielewa?
Jombi, sikia. Wewe unapewa maopu na raia kibao ambao wanakuletea mapicha picha sometimes, sio unajua. Lakini mimi nakwambia ukweli, afu dakika za mwisho mimi mwenyewe sipendi kuletea madhara hata day moja. Kwa mimi nitafuata sheria na kila kitu. Kwa hiyo kama ile mazegele yametokea na ushapewa hayo maopo, mimi siwezi kupinga hata dakika moja. Kwa lazima nifuate sheria ambazo unazitaka na baridi barafu itikeli yani.
Mimi nikiongea wewe nataka unisikilize alafu nionyeshe kweli kubadilika. Na sio kwa maneno tunavyozungumza mdomoni. Nataka nikuone kweli unarudi katika mstari.
Sheria.
Sio kuongea, tunataka nione na vitendo kabisa kwamba wewe umebadilika.
Sheria babangu, Yeah.
Au sio? Eh.
Vipi Jojo?
Safi mpenzi wangu.
Kwema?
Kwema.
Yaani nilikuwa nakusubiria sana kwa hamu nyumbani. Na nilivyokupigia simu ukasema kwamba unakuja, nimekusubiria kwa hamu sana. Na nikawa nachungulia njiani kwamba Jojo anakuja, lakini sikukuona.
Mpenzi wangu Mandondo, naomba unisamehe. Unajua nyumbani kwa kuna mambo yameingiliana kidogo, ndio maana sijaweza kuja.
Hata kama mambo yameingiliana, si ungenijulisha tu kwenye simu. Kwamba bwana Mandondo mambo yameingiliana 1 2 3 4, nikajua jinsi ya kufanya. Yaani nikaamua nikasema kwamba ngoja nikufuate. Yaani mguu huu ulikuwa kwako, nakuja kwako mimi. Ndio mimi nikawa nimekusubiria kwa muda wote huu. Ah, ndio ungekuwa kwenye moyo wangu. Tena tamani ningekupeleka Mwanza. Ningekupeleka Mwanza pale, ningefika kwa mzee wangu pale. Na jinsi kwa wetu kuna weusi tu. Atafurahi sana. Na kingine pale ukifika kuna nani, kuna Satu, kuna Sangala. Kuna Sangala, kuna Furu.
Ndio nini Furu?
Tena kingine nahofia nikikupeleka wewe. Mtu anaweza akaja na 500,000 hapa akauza ng'ombe yake 500,000 akimbia akaja kukuchukua. Mimi na wivu jue.
Yaani mpenzi wangu, ungejua jinsi ninavyokupenda. Hamna kitu kama hicho kitatokea.
Kweli?
Kweli nakupenda sana.
Yaani ungekuwa unanipenda, ungekuwa umeshakuja nyumbani. Kwa sababu tulipopigana simu umeniahidi kabisa. Na nimekusubiria kwa hamu sana. Lakini yote tuachana na hayo. Yaani mguu huu ulikuwa ukuja kwako mimi. Kwa sababu nimeona kimya mimi.
Yaani hapo unavyoniona nimeagizwa kwa mama mdogo. Kwa hiyo hapa isafari ndio ilikuwa nimekwenda huko huko.
Kwenda kwa mama mdogo? Kwa hiyo inakuwaje sasa mimi na wewe?
Na mimi si nipo mpenzi wako. Nitakuja mpenzi wangu, usijali. Alafu kuhusu ile hela ile nilokuambia na shida nayo.
Ah. Yaani kwangu ondoa shaka. Mimi jinsi ninavyokupenda. Yaani kwangu ondoa shaka. Lolote mimi ninalotaka mimi nakushughulikia. Kwa sababu mimi nakupenda sana mtoto mzuri. Mimi nakupenda sana hivi. Nakupenda sana je.
Nakupenda pia.
Yaani wewe. Na siku ningekupeleka Mwanza wewe.
Asante mpenzi wangu. Nakupenda yani wewe, yani sikuachi.
Nakupenda sana.
Eti?
Nakupenda sana.
Basi ngoja mimi niende. Alafu nikirudi tutawasiliana.
Ah. Basi hamna shida.
Naye mpenzi wangu.
Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi.
Haya.
Bye.
Bye.
Kwanza nimeenjoy, si unajua?
Kweli?
Mtu mzuri kama kuja maskani hapa. Oya sio kweli, si unajua? Dakika za mwisho mimi mwenyewe naona da kweli mtu nani? Unajua?
Yeah.
Unaitikia alafu unani appreciate muone.
Asa baby, nisipokutembelea wewe, nitamtembelea nani?
Hakuna.
Si ndio hapo sasa?
Kabisa. Oya sema nini sasa? Unajua na michongo yangu fulani ambayo mimi najua kabisa. Yaani hapa mtaani, kijijini hapa. Hakuna kama wewe. Alafu mimi nataka nifanye balaa kwenye hichi kijiji kwa sababu yako.
Kweli?
Ah. Wewe mimi unijui au?
Nakuelewa bibi wangu.
Naitwa Ngoma.
Ngoma Nagwa.
Bendera chuma.
Mlingoti chuma.
Upepo chuma unavuma. Nakuelewa mpaka naumwa mama mtu. Ah, tayari sana malaika wangu. Si unajua sometimes.
Oa mkubwa.
Oh, Ishandu boy.
Oa ile ile. Oa shemela vipi?
Bokilo master. Vipi wadogo zangu?
Oa ile ile
Oa zile zile.
Sheria,
Sheria
Sheria.
kwata, kwata.
zile zile hizo. Hizo. Hizo.
Nakubali.
Hatupingi.
Oya, vipi wanangu?
Ah.
Oa naona upo na mtoto mzuri hapo mmetula nini ile kibampani ile shuka ile usi.
Huyu malaika. Oya, huyu kashushu si unajua.
Da kweli. Oa mtoto mwanangu anaonekana mzuri kweli. Ah, tulie.
Ah.
Mbona kuogopa eh?
Mbona ogopa eh?
Naangalia unywele wa kizungu eh.
Ili kwetu toi ili sema kwa washamba. Oya, analia dakika 0 tu tunamchinja.
Oa, hizi ndo ofisi zetu.
Ya.
Sisi tunatembea na ofisi mkononi kama hivi ratio tunajua eh.
Yeah, itikeli, sheria adabu. Oya vipi?
Oa sheo mwanangu.
Au sio?
Ile ile.
Baridi wanangu, naona ndo mmeingizana.
Sisi tumekuja, tushatoka kumjenga mtu hapo, si unajua.
Ndio.
Hapa wenyewe tushamjenga, tushamtengeneza poa, si unajua tushakimbia soda ikadha mwisho yenyewe baridi tumekuja mchondoro tujificha, afu dakika za mwisho tunakuta mtoto mzuri kama huyu hapa kachili kibampani kama hivi tunaona baridi.
Baridi. Oh, si unamjua au nimjui? Kama ndo kwanza mara kwanza namuona leo kaja maskani ujifanya mzuri kwa sababu katoka ndani au? Unaita.
Sema leo katoka Chikopa.
Oya, chiko?
Chikopa.
Chiko?
Leo katoka Chikopa.
Oya, sheria, sheria,
Sheria haipingi.
Sheria.
kwata.
Poa hizo.
Kwata.
Poa we. Noma kafa kabaki poa.
Ah, poa, 6 na 9 zote namba ila mageuzi tu.
Ya.
Kilikichari hatari hatari.
Ya ndo vile vile.
Kabisa.
Hakuna kucheka na mkuda.
Haina
Na mkuda.
Oya, shemeji yenu usema.
kucheka na Mungu.
Alafu mimi nataka ile mumzingatie. Mnavomuona ile ngoma Nagwa ndo mnapomuona shemeji yenu.
Ya.
Mnapomuona huyu popote. Oya, wadogo zangu hawa, unapomuona ngoma Nagwa, unapomuona Nagwa mwenyewe mwenye bendera lake chuma, mlingoti wake chuma, wadogo zangu wao upepo ndo chuma, si unajua?
Ya.
Si watu hatuantifiagi mukuda.
Ya.
Hatucheki na mukuda.
Ya.
Sinakuwaga ni sheria moja tu. Cheka na sisi, cheka tule. Si unajua?
Ya.
Uza ule, kopesha ulale na njaa.
Ndo hivyo hivyo.
Sisi ndo hatutaki maisha hayo, au sio?
Oa shemela.
Be.
Oa ndo sheria atakumpangia. Ujue mimi nimepiga mahesabu makali ujue, si unajua?
Yeah.
Nimepiga mahesabu makali nikaona kabisa mtoto mzuri kama hapa hizi kwenda dukani kwenda kununua kitu. Wewe mazingira huwezi kwenda dukani, huwezi kwenda wakala ukashukue eti uende ukatoe hela, eti utoe simu utoe hela.
Au sio?
Haina mfagilie nani? Ukienda dukani wewe si unajua unamwambia bwana mazingira mimi nigee vitu hapo, chukua vitu chagua, wewe mimi nataka hiki nataka hiki nataka hiki, si unajua. Ukienda wakala ambie bwana mimi nataka 500,000. Wakipinga njoo tuambie masera, si wazee wa kujenga watu.
Hizo sheria,
Hizo baba, sheria
Sheria.
kwata kwata.
hizo hizo.
Oya, piga kwata basi. Sheria
Ah.
Piga kwata kama
kwata kidogo mamtu.
Oa.
mgambo au kama mwanajeshi.
Kwata.
Mimi siwezi.
Oya, baridi wadogo zangu.
Oa mtoto mzuri kama wewe hapo nini, si unajua zile.
Baridi.
Ukiwa naye bechi hiyo machiziboti wote wanapaga. Ukiwa naye bechi hiyo machiziboti wote wanaona da kweli sio kweli, si unajua.
Ah, ila mwanangu sema nini Kishandu? Blaza yetu mwanangu anajua kuchagua.
Oa oa oa.
Oe, mtoto lula, mtoto kioo, mtoto kama endi chooni baba.
Kile kisu. Oa kisu kama kile pale mara mwisho nimekiona kwenye video mwanangu.
Simpingi. Ah.
Amini. Oa kwenye TV yule mtoto mara mwisho kabisa ndo namuona kwenye TV, ndo leo unamuona na mshaka. Ndio maana nikasema mtoto huu mazingira yetu tunamuuza huu. Kutokana na watoto kama hawa mwanangu sio rahisi kuwaona. Mimi sije kuona watoto kama hawa.
Afu dili wale dili.
Huyu adili huyu mtaani kwetu huyu. Eh.
Baridi.
Wewe unachukulia poa nini? Mtaani kwetu dili.
Mchumba. Sikia. Mimi naona kama vile ni share hapa, si unajua?
Sawa, hamna shida baby.
Au sio? Baridi, ila umependeza sana mke wangu. Mpaka naona wivu, yani mke wangu mtarajiwa mwenyewe mwana. Mama watoto. Si unajua sometime moja mimi mwenyewe muuni na kaile itikeli kichwani. Mimi bwana nina jambo lakini.
Jambo gani hilo?
Unajua mimi naye tushakuwa kitu kimoja. Au sio? Sometime moja mimi mwenyewe nataka ile mke wangu uko pale, muone nishaingia zangu road huko, nimerudi na kipaseli changu, si unajua wewe mama mtu zaga zaga hizi hapa, fanya mpango, toa dongo, maisha mengine fanya nini? Yaendelee.
Naendelea.
Wewe mwenyewe unajua itikeli na sheria hizo namba, si unajua? Yeah.
Kwa mimi nikaona kuna mshamba mmoja nisheka mitego yangu, yani kwamba itikeli sheria kama lula.
Mitego gani hiyo?
Kuna mshamba mmoja tayari nishakuwa nimeshamuingiza kwenye 18, si unajua? Alafu kwenye 18 pale mshamba kajaa. Kwa hapa namsikilizia tu siku mbili tatu hizi, naweza nikapata mchonyo polio molio, si unajua? Alafu tukaishi kiuni, si unajua kisela. Watu wakija kuangalia muuni ana shosti mkali, chula hatari hatari, si unajua? Kwa nikafikiria kwa haraka haraka nikaona tai ndio bwana lenyewe nitakaolipata hizo pesa zenyewe nitakazozipata. Nikuletee mtu nilete nyumbani na maanishi. Nije kutoa posa uwe mke wangu Lili. Si umeelewa? Yeah, wewe unaonaje? Vipi?
Amna.
Hamna wakati uko tofauti? Unasemaje hamna? Wakati nakuona kabisa na umepoa, umegwaya. Si unajua kama mshamba katoka kufumaniwa.
Kwani baby, mimi nimekataa?
Sio umekataa, mimi sina kuona jinsi ulivyo. Mimi nakuona jinsi ulivyo. Kwa sababu ni mtu ambaye ulikuwa mimi naongea na wewe tuko very happy hapa muda sio mrefu. Si unajua? Lakini nimekwambia habari za ndoa unaanza kuleta mimi manjegeka. Wewe niambie kama hutaki mama mtu, mambo yasiwe mengi. Mimi sio mwimba taarabu mwenzio, mimi naongea mara hii mara moja. Kama itikeli itikeli, kama fyongo fyongo, si unajua? Mimi sichekagi na mkuda. Haya mapenzi afu mapenzi afu si mtu. Ni wewe tu kujua kama muuni ananizingatia. Wewe mwenyewe unaona, unavaa, unapendeza, kijijini hakuna mwanamke mzuri kama wewe. Ni mimi hapa ngoma Nagwa, bendera chuma, mlingoti chuma, upepo wa chuma na popote unavuma. Digili chali hatari hatari. Sikagi na mkuda. Nipange misondo kama nenda jao nijue. Nadondoka hata kwa wanangu nichukue mtonyo wangu niingia kwa Madiba hapo wanangu, naingia zangu Nuru Natali pale kwa Mzulu Natali mwenyewe. Na natamba na vimba. Kuna wanangu kibao pale. Kuna Nicholas Stars pale, kuna Edmundi pale, wanangu mablaza wote wako kule.
Baby, basi nimekubali.
Ah.
Ndio.
Ah. Oya muuni anaoa. Masela zangu wote watu oa, sela linaoa hizo unajua. Sasa baridi mamtu.
Eh.
Itikeli mimi mwenyewe nimekubilivu alafu naomba kubali misondo yani.
Sawa.
Au sio?
Sawa baby.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya mchumba basi. Ah, jojo wangu mwenyewe mwenyewe. Sela. Oya poa, haina noma basi wewe ingia maskani mimi naingia zangu chaka huko.
Na kwa hiyo baby.
Haina noma.
Ah.
Chaka mchaka chinja hadi Selema Adija. Kasolo wewe tu mamangu Jojo. Ah. Oya msela nakupenda Jojo japokuwa sina hela. Masela wangu Bokilo na wanaelewa jinsi gani ulivyosanda. Siku ya leo nakuvisha tena chanda. Ah, toto. Jojo mwenyewe mama la mama. Bendera chuma, mlingoti chuma. Nakubilivu mpaka naumwa.
Acha niseme na kuchukia, Mungu anisamee, ninakufuru na isikufa sikufa, nimeyashobokea shughuli si yangu, nikaivalia suti. Shikamo mapenzi yameniweza mie tena kaburi bure, yaliyosemwa nikaisi nataniwa, kupenda kule kujitia mwindi, kumbe naibiwa. Mapenzi shule, nimefundishwa darasa, nimetulia. Today is too late, nimechelewa mimi nanuku. Uko tayari kuishi na mimi kwa joto barafu, uzuri niliyousifia leo imegeuka kwa chakavu. Maumivu, mbona nilikupa pendo cha ajabu, umenibandika zabu. Uturi sauti kandega peponi lombichi imekuwa kavu. Yamenikuta mimi, yamenikuta.
Mwana Baruti, hapo kuna vile vijigoma vinalia kama virimba. Bwana, mbona ngoma kali hivyo rafiki yangu?
Shukrani sana kaka.
Unajua nimekunyapia nyapia, nilikuwa nasikia sauti mbali. Mdogo wangu unajua kuimba bwana.
Shukrani sana kaka.
Wewe ni bonge la mwanamuziki, ni big star baada ya muda fulani.
Shukrani sana kaka.
Kikubwa ni kupata support.
Ni kweli.
Nikikusupport vizuri, Wewe bonge la star bwana. Unajua mimi na wewe sio kwamba sitaki wewe uimbe. Nataka uimbe, lakini kipindi hiki bado hujatoka. Lazima tufanye shughuli za kijamii. Kwa hiyo nikikwambia nenda kakae gengeni, kakae gengeni, kwa sababu pale tutapata vijiriziki, riziki hizo hizo ndo tunaweza tukakaa, bwana bro nisaidie laki hapa nikarekodi video au nikanunue nguo, natoa. Lakini leo hii sasa ukianza kujitia ujuha, kujifanya wewe ndo msanii mkubwa, hilo ni tatizo. Hapa nimetoka kwenye vikao nafuatilia masuala ya bodaboda na kufikiria na kuanzaje anzaje. Lakini kama ingekuwa ni mtoto tunaelewana, ili bodaboda nakupa unapiga piga kazi ile zile tuna meki, unaenda studio unafanyaje, ndio maisha.
Kweli.
Lazima nikusapoti, kwa sababu madhara ya kutokukusapoti nitakuja kuumbuka siku. Kuna wanamuziki wakubwa hapa tulisikia historia zao, mtu mama yake ameuza cheni ili mwanae akafanya video, lakini leo hii wao ndo wanaishi vizuri, familia yao inaishi vizuri. Sisi tuliokuwepo huko mambugira mbugira mpaka tunazitamani zile familia bwana. Kwa nini tufiche bwana? Hivyo unafikiri ile familia kina Diamond inatokea nafasi ya mtu mmoja?
Ni kweli.
Mie siendi. Naenda bwana. Naenda. Yaani wale birthday sheli unanunuliwa gari. Dada yake akiolewa yule bwana anatunza mihera tu, mihera begi zima. We nani asotaka maisha mazuri? Kila mtu ana maisha mazuri, maduka nini, mastaa wao.
Ni kweli.
Tanzania wameishika.
Ni kweli.
Mie sitaki mambo hayo. Mie mwenyewe nataka. Yaani kama naweza kuji congress nikajiingiza kwenye ile familia nikajisingizia, oh mimi hapa ndugu yenu nilitupwa huko visiwani nimeokotwa na nini, Diamond akanipokea akanipa kitengo, ninakubali. Lakini nimekuja kugundua wewe ndio Diamond wetu.
Kweli.
Kama nitakusupport vizuri, wewe unatoka.
Amen.
Ukitoka mziki unaenda bwana. Mambo hayo ya kuimba imba tu hayo. Unakuja hapa unabadilisha. Jenga bonge la gorofa.
Amen.
Ghorofa tatu hapo unaweza ukajenga. Alafu tunalivunja kama lile la Samatta, tunavunja tunajenga lingine, tunaanza kuweka paving zile. Na nawaambia mafundi tutengeneze gorofa la paving, yani sitaki tofali jeulia hela. Gorofa zima linakuwa paving paving, gorofa tatu paving. Si umeshaniliwa bwana. Alafu kwenye madirisha sasa, sikuna madirisha ya aluminium kipindi hicho tuna hela, nataka tuweke madirisha ya dhahabu. Sio niliwa bwana. Alafu sasa hapo unaenda kuninunulia kijigari, unanunulia ile Harrier Lexus ile. Yaani ile nyuma ina kama kijiburuji kijiwowo imekaa kaa hivi. Yaani ukiiona ile Harrier ina kijishape nakaa sasa mle, alafu mimi ndo dereva naeka sula udereva.
Mivimbo.
Mivimbo madereva wakiendesha magari unakuta mtu katu, unajiuliza unavimba vimba nini, vitu vya kawaida hivyo. Si unielewa bwana?
Ndio.
Ila bwana kuna kitu nimekisikia sio kizuri. Unajua watu wanakunyima ugali sio maneno. Nimepata taarifa zako bwana, wewe una mahusiano na yule Jojo. Sasa sio kitu kizuri, yule Jojo ni mdangaji. Mtoto yule ni mzuri, sio hadhi yako, sio type yako. Anasuka nywele za Zuchu, mara kasuka Sangita, mara sio kasuka kitu gani, kitu gani. Yaani kale kana masponsa ndo ana engineer, kwa sababu mtoto ana simu ya 300,000 sio 400,000 ile. Hafanyi kazi yoyote. Haya, mtaji nini? Hata kuja kukua utapata maradhi. Sio unanielewa mzee? Kwa sababu wanawake wapo utawakuta tu. Fanya kazi zako za mziki, baadaye utakuja utapata mademu.
Brother, mimi mbona sitoki na Jojo na kama unavyosema.
Usikatae bwana, dunia haina siri. Tunasikia maneno ya Chris Brown kapigana na Rihanna Marekani huko, tumeyajuaje? Hatujai kuona hata siku moja. Ije kwa kijiji hichi tutakosa kujua habari zenu. Mimi ninachokushauri mdogo wangu, mshika mawili moja umponyoka. Kama umeamua kufanya mziki, shika mziki. Au wanawake subiria. Kuna mwenzako kakutana na mwanamke kwenye ndege, walikuwa anasafiri, wakatongozana kwenye ndege, unakutana na mademu wakali kwenye ndege. Wewe unafikiri mademu unakutana nao kijijini atakupeleka wapi? Subiria utoke babu, kuna mademu wakali. Wewe ukiwaona wewe mwenyewe unachanganyikiwa. Mademu oya oya. Huyo Jojo ana nini? Anakuvuruga vuruga akili usiofanya shughuli zako za mziki. Mwanamke yenyewe kakonda konda tu. We vipi babu bwana, mpaka tuongee maneno makali unanikatalia? Achana naye bwana, mimi simpendi bwana.
Sawa sawa.
Anakufelisha, unakuwa mjinga mjinga, unakaa unawazawaza mambo ya kijinga.
Sawa.
Ngoja nikakupikia ugali ule.
Acha niseme na kuchukia, Mungu anisamee, ninakufuru na isikufa sikufa, nimeyashobokea shughuli si yangu, nikaivalia suti. Shikamo mapenzi yameniweza mie tena kaburi.